Baada ya kumalizana na mzee Mwaipaya, sasa ni zamu ya mzee Malinyi, shabiki kindakindaki la Simba Sports Club hili. Mzee Malinyi, kwema?
Naam. Kwema ndugu yangu.
Heshima yako.
Marahaba.
Mbona umepoa hivi?
Nipo mtu na afya njema. Afya njema na mwili uliochangamka, kila kitu.
Changamka, lakini mwili umekuwa hoi hoi, au hujanywa chai
Mimi hoi hoi kwa sababu ya shughuli ile niliyoifanya juzi. Si umeiona?
au upo kwenye sita?
Nasema hivi, sita nilishamaliza shughuli niliyofanya juzi pale. Mioyo ya Watanzania milioni 70 ilikuwa ikinitarajia nini nifanye na nimefanya kile. Nchi ilisimama juzi.
Lakini wapo wanaosema kuwa umebahatisha.
Cairo na hapa. Kubahatisha mpira wote ule mbahatisha, akacheza yeye basi. Akacheza yeye.
Wanasema ukitakiwa mfunge goli 4 au 5 au 6 mpaka kwenye penalty.
Timu zozote ngumu. Ligi yoyote ngumu. Hata Ulaya ligi yote inapokuwa ngumu. Kama hii sasa ile pale nakwambia ile ndio finali. Finali imeisha. Finali ile pale ndio imeisha. Hizi nyingine zote zinakuja zitakuwa nyepesi tu. Ile pale ilikuwa finali ile. Hakuna mchezo utakao kuwa mgumu kama ule pale wa ile pale mimi nasema ile juzi ilikuwa finali. Michezo mingine yote imechezwa huko. Si umeiona? Watu wamefungana kirahisi rahisi. Ile pale ilikuwa finali Al Masry na Simba. Ile ndio ilikuwa finali. Sawa, ile pale ilikuwa finali. Wengine nyuma mwiko walichokalia wao kwa sababu ya chuki na roho zao za visolo kwinyo. Unasikia bwana? Basi wamekalia tu. Lakini tunachowaambia mwaka huu, tunachowaambia Simba hii tunaijenga. Simba hii tunaijenga. Sasa hivi mwanga ushaonekana, mimi nakwenda kuchukua kombe. Mimi naleta kombe safari hii.
Mzee Malinyi, wakati Simba inafungwa pale Misri na katika mji wa Suezi, nilikuja hapa kuzungumza na wewe. Wewe na wewe ni mmoja kati ya wale mashabiki waliomtupia lawama Musa Pinpin Camara kutokana na yale makosa aliyofanya kuruhusu goli la kwanza, anaonekana kama ni uzembe wake. Lakini siku ya juzi anaonekana yeye ndo kaibuka shujaa. Penalty mbili na save za dakika 92 kazitoa za wazi kabisa za Al Masry.
Bahati mbaya mimi sikumlaumu Pinpin Camara. Katika watu waliomlaumu Pinpin, mimi sikumlaumu Pinpin Camara. Sawa sawa.
Wewe mlaumu nani?
Mimi kama wala sikulaumu kitu, lakini katika mawazo yangu sikusema hadharani. Ile ilikuwa kama kuilaumu ni timu nzima mpaka benchi la ufundi. Kwa sababu wote ndio walikuwa wamecheza pale. Sawa sawa. Kwa sababu mpira kabla hujaenda kwa Pinpin Camara, si ulianzia pale, mabeki walitazama kabla anapiga, unakwenda pale unadunda. Sawa sawa. Japo mwenyewe alihojiwa kule. Sawa sawa na mtangazaji wa Kraus na nani. Akasema katika kitu ambacho anakisikitika sana kufungwa wale magoli, pengine yeye anaona yeye amehusika kwamba kama ule mpira wa kwanza alijiposition vibaya. Hakutegemea kama anaweza kupiga pale mpira, lakini bahati mbaya ndio ikawa vile. Sawa sawa. Lakini mimi sikumlaumu. Mimi najua matokeo yote ya mchezo vitu vinatokea. Huwezi kufungwa bila kufanya kosa. Ukifanya kosa ndio utafungwa.
Lakini juzi ndo kaibuka shujaa.
Juzi ameibuka shujaa kwamba ameyarekebisha makosa yake. Sawa sawa, na ndio aliyotupeleka nusu fainali.
Nusu finali.
Kwa sababu kudaka penalty sio kitu cha mchezo. Japo watu wanamsifia ili shati lao inalisifia. Hajawahi kudaka penalty hata siku moja ile. Ile penalty unakwenda kuikombea chini siku za mchezo. Penalty nyingi za kupiga hapa chini kabisa ni ngumu. Penalty zinaupigwa mtambaa wa nyoka ni ngumu. Kidume cha chagine kimekwenda kimetoa pale. Sawa, wao waliendelea kusifia shati lao. Waendelee kusifia shati lao. Sisi tunachosema Simba nguvu moja, tuendelee kuwa kitu kimoja. Sasa tunakwenda South Africa. Sawa sawa, hatuichukuli South Africa. Ile timu ndio imeingia mara ya kwanza.
Mzee Malinyi, kwanza kabla ya kufika huko South Africa, kiwango anachokionyesha Musa Pinpin Camara ndani ya kikosi cha Simba kinampa wakati mgumu Aishi Manula kuendelea kukosekana katika ile milingoti mitatu.
Swala la Aishi Manula mimi nafikiri tulishaliongea hapa muda mrefu. Hili tukienda kuongelea swala la Aishi Manula, na nisikilize, tukiendelea kuliongelea swala la Aishi Manula tutakuwa tunazidi kupoteza muda kwa sababu kila kitu kinaonekana.
Ndio anazidi kusaulika.
Aishi Manula na Simba, sawa, Aishi Manula na Simba sasa hivi tunatimiza tu kutamatika kwa mkataba ili kila mtu akaendelea na maisha yake.
Jeuri hiyo anawapa Musa Pinpin Camara.
Ndio maana ya timu Simba ilikuwa na Kaseja, ilikuwa na Mohamed Mwameja, ilikuwa na Idi Pazi. Wakati wake umefika alipocheza Aishi Manula, sawa sawa. Tunashukuru mafanikio yake, sawa sawa. Imefika wakati wake, inakuwa hana kitu kipya tena kuipa Simba. Labda tumeleta kitu kingine. Kama naye atakwenda, itafika wakati naye atakuwa hana kitu tena cha kuipa Simba, atakuja golikipa mwingine. Hivi ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Unaona hata kina Manchester United, sawa sawa, wamepita kule wakina Barthez, wamepita wakina Schmeichel, walikuwa magolikipa bora kabisa, lakini leo huwezi kumzungumzia tena Schmeichel, wakati wake ulishafikia mwisho. Kwa hiyo swala la Manula tuliache, sawa sawa, tumalize mkataba ili na yeye akaangalie changamoto nyingine mbele na sisi tuendelee na changamoto nyingine. Mimi nafikiri tuangalie mambo mengine ya mpira unaokuja. Mimi nafikiri cha msingi zaidi, sawa sawa, sasa hivi Simba kama Simba tunachokifikiria zaidi, kitu kinachotuuma zaidi, akili yetu, mawazo yetu, shirikisho.
Shirikisho.
Dhidi ya Stellenbosch.
Shirikisho. Nataka East Africa. Kama kawaida yangu, East Africa niwe mtu wa kwanza kuleta kombe lile. Hawa waliovaa ilizi waendelee kuvaa ilizi. Tunataka mimi na medali. Kuvaa medali si kama mvaa ilizi tu. Unaenda kuvaa ilizi za uganga unapiga kelele. Zile si ilizi, mvaa ilizi. Watu wamevaa ilizi wanapiga kelele. Oh, mtu mji mzima umevaa ilizi. Umechukua kombe 93.
Wanasema wewe hujawahi kuvaa hiyo ilizi.
Sasa ile inaniuma za 93 kuvaa ilizi mpaka leo 93 hilo hilo lilibadilishwa tu jina kwa sababu mdhamini alikuja mpya.
Wanauliza 93 kombe gani?
Akasema liitwe jina langu mimi. Lakini kombe ndio hilo hilo. Mdhamini tu yeye alipendekeza kwa sababu CAF wakati ule ilikuwa ina uhaba wa pesa, akatokea Mashudu Abiola akasema mimi nitatoa pesa, lakini ili kombe liitwa Mashudu Abiola. Lakini kombe ndio hilo hilo. Hata mbona unataka kudanganya vitu? Kombe ndio hilo hilo.
Kumbe hawajui kitu.
Kombe ndio hilo hilo. Nimemwambia huyu, namwambia waambie wa utopolo wenzie, nyuma mwiko wenzie, waache kelele. Sawa sawa. Na bahati mbaya ninachosikitika nitaka kuleta historia nyingine. Historia ya kwanza nimeshaileta. Sawa sawa.
Historia
Huwa ni historia ya kwanza nimeshaileta na bado hata ifanya mpaka pengine mpaka Yanga itafika hata miaka 100.
ipi?
Kuitoa timu za Misri mbili mfululizo. Timu za Misri mbili kubwa. Nilimvua Zamalek ubingwa 2003 akiwa kama bingwa na mvua pale. Na timu ya kawaida kwa Tanzania. Hajawahi kufanya hicho kitu. Juzi naitoa Al Masry. Mpaka kafika finali kaitoa timu gani ya Misri huyu? Anakwenda kutoa timu mbombo iliyo Belouizdad. Wakati huko na Algeria mimi nishafanya vitu muda mrefu, nimeshatoa kina Setifu, nimeshatoa sio kina Rielachi, nimeshatoa sio kina nani. Yaani hana kitu kipya anachofaa kuleta mimi. Bado ana deni, akaitoa timu ya Misri. Bado ana deni hilo. Lakini nitakuleta historia nyingine kwamba mwaka huu nitakuleta historia nyingine mpya.
Ipi?
Mimi sizungumzie kufika finali 93, hilo nilishaachana nalo. Nazungumzia kutaka kuchukua kombe mwaka huu. Sawa sawa, kuchukua kombe.
Na nafasi unaiona.
Naiona kabisa. Sikali mimi nimevaa medali, mimi sijui nini nini. Huo ni utoto na ushamba.
Lakini kabla hujachukua kombe lenyewe unaenda kukutana na Stellenbosch ambao wanaonekana ni wagumu.
Sasa sikiliza. Sikiliza. Nilitaka kuleta historia nyingine, bahati mbaya zaidi nimelia sana. Sawa, japo ile pesa kuangalia kwa sababu nilikuwa nimerudi nimechoka. Baada nilipoamka saa 7 naangalia nakuta Zamalek ametolewa, nimelia sana. Zamalek katema bungo. Zamalek katema bungo mwenyewe, katema bungo.
Mzee Malinyi umelia umechekelea.
Nimelia sana, Zamalek katema bungo. Zamalek katema bungo ananikimbia. Kwa nini ananikimbia? Nilimtaka sana Zamalek mimi. Ili nikaleta historia nyingine kwamba
Robo finali umemtoa Misri? Na nusu finali umecheza
nakwenda kucheza nusu finali, kwenda kumtoa kule. Ndani ya wiki mbili narudi kule. Historia hiyo nilikuwa naandika historia nyingine mpya. Nilikuwa naandika historia nyingine mpya Afrika.
Lakini Zamalek ndio kakimbia.
Kanikimbia Zamalek, lakini kasema kwanza kakumbuka 2003.
Kajua anaenda kukutana na mnyama.
Kama 2003 alikuja hapa na timu ya kina Kaseja, kina Pawasa, akina Amri Saidi, ya kina Victor Costa, ya kina Yusuf Macho, ya kina Matola.
Yeye ana wachezaji wazito enzi hizo.
Kabisa ana namba 9 ya Afrika, Hossam Hassan.
Hossam Hassan Mido ambaye alicheza Middlesbrough ya Uingereza.
Anakufa pale pale. Anakufa pale pale. Pale pale kama hivi tunakwenda kwenye penalti, Kaseja anatoa mbili kama alivyofanya Pinpin Camara. Kalisi mikoba ya Kaseja, Pinpin Camara. Kalisi mikoba ya Juma Kaseja. Ndio maana tunasema Juma Kaseja popote alipo, Kagera wapi, asafiri kwanza aje hapa, ampe mkono Pinpin Camara, aendelee kumpa baraka.
Lakini mzee Malinyi haikutishi huyu Stellenbosch ambaye alikuwa anaonekana kama kibonde hivi ameweza kumtoa bingwa mtetezi Zamalek. Wewe haikuogopeshi unaenda kukutana naye?
Unajua kuna zala la mentali. Unalijua hilo zala la mentali?
Ndio lile.
Lile pale zala la mentali. Sisi tunasema watu wa mjini wanasema zala la mentali. Zala la mentali, unaweza kuwa umeamka maskini, lakini siku ukaamka unatembea tu ukakuta una begi la fedha, mtu kaangusha begi la fedha, umekuwa tajiri.
Wasema ni fluke tu.
Unasikia? Zala mentali, ile pale zala mentali. Simchukulii Bojan kama mraisi.
Stellenbosch.
Gerard Boch kama mraisi. Ila kwa sababu amekuja mwenyewe kwenye mdomo wa Simba. Kwenye mdomo wa Simba. Simba huyu safari ana njaa. Hata mende nikimkuta na mla. Hata mende nikimkuta na mla. Sijapata nyama hata mende.
Simba huyu anakula mpaka mende.
Hata mende nitamla. Siachi kitu. Mimi namchukulia yeye kama namchukulia Gerard Boch kama anakwenda kucheza na Hilali. Nakwenda kujiandaa kama anakwenda kucheza na mwenye makombe mengi Afrika. Simchukulii mdogo. Aondokane kabisa na kitu hicho. Aondokane kabisa na kitu hicho. Tumejipanga, tunajipanga. Kama tunakwenda kucheza na Hilali, tunalitaka kombe safari hii. Sawa sawa? Tunataka kombe safari hii kwa sababu mechi inakuja kuchezwa nyumbani. Sawa sawa? Inakuja kwa sababu ananifuata mimi mkubwa, anatufuata sisi wakubwa. Kwa hiyo tunataka tumalize mechi hapa nyumbani. Na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutamaliza mechi.
Lakini wakati mzee Malinyi unasema Stellenbosch wanakuja kucheza mechi nyumbani, na kweli tarehe 20 mnacheza nyumbani mkiwa wao wakiwa wageni, nyinyi wenyeji. Yeah. Lakini uwanja wa Benjamin Mkapa mzee Malinyi umefungiwa na kuna kila dalili zinaonekana kuwa uwanja huu unawezekana usitumike katika mechi hiyo. Wewe hii haikuogopeshi wakati unasema uwanja wa Mkapa hatoki mtu na mechi hii ya nusu finali isipochezwa kwa Mkapa kwako haikuogopeshi?
Leo tarehe 11. Leo tarehe 11 bado kuna siku 9. Kuna marekebisho madogo madogo ya kufanya pale. Na hiyo tarehe 20 inaweza kawa jua kama hivi limetoka. Kwa sababu siku ile kusema kufungiwa sababu ya mvua. Kama limetoka jua uwanja mkavu unaufungiaje? Kwa nini sicheze? Kama uwanja mkavu. Uwanja mkavu hauna nini, unanizuia nisicheze. Pichi iko vizuri na kwenda kucheza pale. Wala usihofu hilo. Wala usihofu, wote watakufa pale. Wote wanakwenda kufa pale. Sawa sawa, wanakwenda kufa pale jirani. Jirani kabisa, na uwanja wetu wa zamani. Yaani lilipo niondokea kombe, yani lilipoondoka kombe mdomoni pale. Wenyewe uwanja wa shamba la bibi ukishuhudia. Na afu bahati nzuri sasa. Hii naanza hapa na kwenda South. Nikimaliza South, mechi inayokuja finali na kwenda nje afu narudi hapa. Yale yale 93. Sasa yale yale 93. Sirudi makosa mara mbili. Naleta historia nyingine. Tutatafutana hapa historia kuvaa hirizi. Mmekaa mmevaa hirizi, wote mmevaa hirizi, wanavaa mahirizi, mmevaa medali. Mimi nimevaa miaka 40, leo unapiga kelele. Mimi sifikiri kuvaa medali rafiki yangu. Nimevaa miaka 40, yeye ana struggle.
Huku na uchungu.
Mimi na uchungu kulibeba ile kombe kuleta hapa.
Unacheza na Stellenbosch huku unamkumbuka Zamalek tu.
Nina uchungu, mimi nina uchungu na ahadi. Bado na uchungu na ahadi. Tunataka kutimiza ahadi yetu Salumu. Nakwambia kila siku ahadi. Simba Sports Club. Simba Sports Club. Sawa sawa, Simba Sports Club. Tunataka tutimize ahadi yetu ya waziri wa michezo wa Tanzania. Amwamshe Mheshimiwa Rais. Amwamshe Mheshimiwa Rais saa 8 usiku amelala.
Bwana Mang'ata akakuja muamshe Mama Samia Suluhu.
Saa 8 usiku amelala wakati nishafanya balaa.
Mwambie mheshimiwa tayari
Nishafanya balaa ndio.
tujiandae kwenda kuwapokea Simba Sports Club.
Tunataka kuleta historia hiyo. Tunataka kuleta historia hiyo. Akimwamsha vipi bendera imepepea vizuri. Simba Sports Club wamelesha beba kombe huko.
Mzee Malinyi, hebu tuangazie mechi japo kwa kiuchache, mechi iliyochezwa jana ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kati ya Azam FC dhidi ya Young Africans. Azam FC ameloa jana, kachezea kipigo cha goli 2-1. Young Africans takriban msimu wa pili, wa tatu au wa nne hivi sijaona akifungwa mechi mbili mfululizo. Yaani timu moja ikimfunga kama vile Azam alimfunga mechi ya kwanza na jana tena Azam angemfunga. Tumeshuhudia Tabora alimfunga Yanga mechi ya kwanza, lakini kilichomtokea mechi ya pili yeye mwenyewe kasimulia. Young Africans afungwi mara mbili.
Sawa, Yanga Africa wanasema afungu mara mbili. Ninachoweza kusema sikatai, Yanga ni bora kwa sababu ina wachezaji ambao wako pamoja kwa muda mrefu. Sawa sawa, lakini na mipango yake. Azam hata jana nimeongea na Chagamba, alikuwa hapa. Aliniuliza swali hilo. Nikamwambiaje swala la mechi za Azam na Yanga mimi nilishaachana kuibebea zamana Azam tangu ile kina Kipre Cheche. Kwa sababu pale alikuwa na timu nzuri zaidi. Yanga ana timu ya kina Cannavaro kwa mbovu mbovu tu. Sawa sawa, lakini alikuwa pale Azam anachukua goli 3, goli 4. Tangu pale nikaacha baada ya kugundua kwamba kwenye administration ya Azam wamejaa Yanga Afrika.
Lakini hata hao viongozi wapo Simba pia.
Wamejaa Yanga Afrika. Hakuna wa Simba, nani Simba mtaje? Kule sisi tunataka wataje, wako wengi tu.
Wataje.
Tutaje kwa wengi. Msemaji mwenyewe wa Azam Yanga. Huyo sijui CEO alishawahi kuwa katibu Yanga. Unategemea kuna nini alishawahi kuwa katibu Yanga? Penye swala la Yanga yuko tayari kuipa Azam? Si kwanza ataitanguliza Yanga? Popati mwenyewe Yanga. Nani sijui Popati Yanga? Wachezaji mamjaza kibao Yanga kina Idinado. Huyu mwalimu naye ndo kabisa, yani alichotuchekesha jana mimi sikuangalia kabisa ule mpira. Lakini nilivyo nasikia tu akafanya vitu vya ajabu, masiju kalogwa, akaenda kujaza watu wachezaji wanaopenda Yanga akajaza mle ndani. Kaacha wachezaji ambao kwenda angalau kuleta ushindani na Yanga, kaenda kujaza wachezaji ni mapenzi na Yanga kina Idinado, si nani. Huko anawaza kashaidiwa tena kina jina yetu tutakusajili kunado. Nado cheza chini ya kiwango. Mimi nilijua hilo litatokea, wala halikunipa shida. Azam anaungana, alivyokuwa mjinga za timu ya Azam ilikuwa ya kijinga sasa, ya kijinga. Ilivyokuwa ya kijinga, wao wanaipigia kampeni Simba. Sawa sawa, pengine kwa akili yao kampeni wanaipigia Simba.
Kampeni ya nini?
Kwamba wanaipigia kampeni Simba kwamba ili afungwe kirahisi na Yanga, apate ubingwa Yanga, ili Simba asichukue ubingwa. Wakati akijua kwamba Simba ndio inampeleka yeye mpaka jana Simba imekuwa nafasi ya 4 Afrika, unalo hiyo na pointi 43 nimeweza kutana. Sasa baada afikirie kwamba na yeye akazane, afike pale alipofika mimi, anakwenda kufanya vitu vya kitoto na havina akili. Sasa nasema hivi,
Ambavyo wewe mzee Malinyi vinakuumiza.
mimi haviniumizi. Mimi haviniumizi.
Vinakukwaza.
Mimi haviniumizi. Wacha wadanganyane. Hiyo Tabora. Tabora kuna mtoto wa Ndama. Mtoto wa Ndama anaiongoza Tabora. Mtoto wa Ndama aliongoza Yanga. Unategemea alipofika kwenye swala la Yanga kutaka kuchukua ubingwa ataitaka Tabora? Lazima kwanza angalie Yanga. Vitu tulikuwa tunaelewa hivyo vitu wala havina shida. Sasa tunasema hivi, sisi ubingwa utakwenda kutuamua dabi.
Patachimbika kweli kweli pale siku ile.
Wewe dabi itapigwa.
Dabi amepigwe. Hata ujanja gani kugoma huyu? Afrika timu zinazogoma hapa mbili tu. Simba na Al Ahly pigani wenyewe ule kugoma.
Afrika
Agome aone. Bodi ya ligi watoe tarehe, afu muone asiende. Huyu sasa anajeuri kugoma, agome. Wenye jeuri Afrika kugoma wawili tu, Simba Sports Club na Al Ahly, National Al wakubwa.
wanaweza wakagoma na wakasikika.
Na wakasikika, mkubwa ama sikike. Mkubwa ama sikike. Na kusanya point 43 na kuleta Tanzania. Usinisikilize kivipi? Nani tena anakuja? Nikisema mimi nakaa chini. Basi, sisi tutacheza tu mchangani basi. Utapataje point 43 wewe? Sio mchezo. Nafasi ya 4 leo Afrika, mimi nashika nafasi ya 4 maana Afrika. Unamleta pale Al Ahly, unamleta Mamelodi Esperance na kuja mimi.
Express de Tunis au kina Pyramids yao huko, RS Berkane huko.
Akina Pyramids na hapa bado. Nikishampigia mtu South Africa, nafasi maana inaongezeka. Sasa sija kasikia mpaka inakusha hii. Mimi pengine niko pale tunapumuliana na Al Ahly mkubwa mwenzangu, bwana vipi? Mimi nataka kuingia hapo. Nipishe. Nipamishe mimi nipishe. Unasikia?
Wakati huo yeye yuko wapi?
Atachukua hata miaka 100. Huyu atachukua hata miaka 100. Atachukua hata miaka 100. Shida ya Azam. Mimi siku nyingi tunamshauri sana mzee Bakhresa na Yusuf Bakhresa. Kama wameshindwa kuendesha mpira, wakae pembeni, timu wauzie watu wengine. Wamtafuta hata Mwarabu kwa hapa muuzie tu. Wao wameshindwa kwa sababu hawana ushindani. Mimi naona kama wanapoteza hela tu. Wanajitahidi sana kusajili timu. Wanatoa hela nyingi. Mtu mbona hana wasiwasi, hana uoga. Masala yote anayopata haya. Inatusikitisha kidogo hicho. Kila yako umetafuta kwa jasho. Kila siku unasajili vizuri, unatoa hela nyingi. Alafu timu inakwenda kufanya madudu tu ya ovyo ovyo. Wewe umekaa kimya.
Mzee Malinyi, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.